Kuzunguka. Daz Lucas mimi namfahamu kwa mambo mengi sana. Kwanza ni moja kati ya watu ambao wanatumia social media vizuri. Daz Lucas ndio mtu pekee ambaye aliweza kumtoa Suzibale tukamfahamu pale au vipi, na mpaka dakika ya mwisho ikaja sintofahamu, lakini ameonekana kuwa Mnyamwezi ambaye ananoma, na tusha arrange kufanya naye mahojiano muda mrefu sana. Lakini kilichonivutia zaidi, Daz Lucas ni mtu ambaye anachukua washikaji ambao wameathirika na madawa ya kulevya mtaani na anawapeleka soba. Sasa huaga sijui anawapeleka kwa gharama zake ama inakuwaje. So nipo naye hapa Daz Lucas, my man.
Yes, brother.
Inakuwaje?
Ah, God is great all the time, man.
Au sio eh?
Yes.
Nimefurahi kukuona bro.
Thank you. Me too, brother.
Nimefurahi leo kufanya story na wewe na ndio mara ya kwanza tunaonana eh?
Exactly.
Lakini mimi nimekuwa mshabiki wako kwa kile ambacho unachokifanya.
Amina.
Au sio bana? Switcher, si ndio eh? Ehe, niambie Daz Lucas.
Yes.
Daz Lucas ni nani kwanza?
Daz Lucas. Daz Lucas ni Mtanzania ambaye nimejitoa sana kudeal na mambo ya jamii. Yes, kutokana na changamoto nilizoziona kwa muda mrefu ambazo watu wengine ziko ndani ya uwezo wao, lakini wanakopo siwezi kutoa malalamiko, lakini hawawezi kufanya vile, sijui unanielewa. Kwa hiyo imenisubutu mimi mwenyewe kama mimi, kama ulivyosema na support, sina support. Support ni mimi mwenyewe, umenielewa eh? Ya sina tuseme labda kuna income inatoka huku ije kwangu mimi niweze kusaidia, nimsaidie yule, amna, hiyo inatoka kwenye nafsi yangu, ninachokipata Allah anachonigea ndo na share. That's it.
Hiyo inspiration imetoka wapi, hiyo spirit ya kufanya kitu kama hicho?
Thank you.
Ukiangalia kibongobongo kila mtu analia njaa kali, maisha magumu. Wewe kwa nini umekuwa ni msaada kwa vijana wengine, tena hasa wale warahibu?
Yes, that's a good question.
Vaa hiyo headphone ili ujisikie uweze kujibalance. Yep, yeah.
Okay, no problem.
Okay.
Yeah, swali lako zuri.
Ndio.
Unajua duniani tumeletwa na Allah, sio?
Yeah man.
Na kuletwa na Allah kila mtu ana maamuzi yake, lakini cha kwanza ni kuelewa kama wewe ni mja unapita na ujui mwisho wako.
For real.
Umenielewa eh? Yeah, kwa hiyo tukija kwenye swala la kusaidia, still mimi niko mdogo sana, sio? Niko napenda kucheza mziki. Umenielewa eh? Kwa hiyo nilikuwa najua sana kucheza. Kwa hiyo nikitunzwa zile hela ni zangu mimi. Umenielewa eh? Lakini mimi nyumbani kwetu tuko vizuri, si unanielewa sijui eh? Lakini niko namuomba sister na dadangu mmoja anaitwa Tunu, ndio alikuwa ananiongoza.
Shout out pia kwa dada Tunu.
Ya, ana saluni yake yuko Mikocheni pale. Nikamwambia sister, mimi katika hii langu nyingine naomba ununue fruti kwa sababu ya nyumbani, tukila haijalishi wao wazazi washanunua, hii hela nyingine nichenjie bei gani? Labda sometime 30,000 50,000. Long time naongelea hiyo. Umeelewa eh? Kwa naambia nichenjie 1000 moja na 500 500 twenzetu town. Lakini ninapomwambia town simwambii naenda kufanya nini, nisindikize mjini. Kwa hiyo nikifika mjini mimi naangalia sehemu gani kwenye walemavu. Kwa kila mlemavu namfinyia namfinyia, ikaenda vile, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo tukiachana na hapo, umeelewa, changamoto zenyewe za uraibu, umeelewa, ambazo wanapitia vijana wenzetu, kwa sababu hamna mtu anayejua kesho yake. Si nimekaa mimi mwenyewe nimezungukwa na hizo situation.
Wewe usha kupitia hiyo situation ya uraibu?
Ya, nishaipitia. Umeshanielewa. Kwa hiyo najua ile pain, najua mtu ewa, umeelewa eh?
Okay, yeah. Akiwa sober, arosto.
Na kuna mwingine anaweza kuwa anatamani apate msaada lakini msaada hapati.
For real.
Umenielewa eh? Na kuna mwingine msaada anapata bahati lakini haitumii vile. Sijui unanielewa eh? Elewa vitu viwili. Huyu kapata nafasi lakini kaibushit, huyu kaipata nafasi kaitumia. Sijui unanielewa Msiri eh?
For sure.
Yes, it's like that. Kwa hiyo excuse me, kwenye swala la kutoa hilo lipo, yani hilo lipo kwa sababu mtoto ananizunguka ananijua mimi, napenda kushare no matter kikubwa kidogo, yes, like that.
Tuzungumzie kwenye urahibu sana hapo, ambao ndio janga ambalo linatugusa sana vijana.
Sahi.
Yaani moja kati ya sehemu ambayo nimsikia Mr. Bruce mmoja anasema huo ni ulevi wa watu matajiri, na ukiingia huko mzee kuchomoka inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini mtu kwenye madawa kulevya kuchomoka inakuwa ni ngumu kama ukiingia?
Okay, good question. Unajua
Sogea kwenye mic hapo.
siku zote katika kwa binadamu ndio maana kuna step ya kwanza unavyotembea yenyewe unaona unaanza you walk mguu wa kwanza unafuatia wa pili. Sasa huwezi ukatembea na miguu miwili.
Sure.
Ulianza na mguu mmoja. Mara nyingi kinachokuja kutesa Umeshanielewa? Ulikuja ukatumia, kwa sababu kwanza drugs ziko tofauti.
Ndio.
Cocaine, maumivu ya cocaine na maumivu ya heroin ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ndio maana huu unaitwa unga mchafu, huu unga msafi. Na ndio maana labda Mr. Blue kakwambia unga wa kitajiri. Unga wa kitajiri ndio cocaine. So expensive, umeelewa eh? Na huu mwingine ndo umeelewa, ya kawaida.
Wenzangu na mimi.
Umeelewa? Lakini zote ni yale yale matatizo tu.
Yale matatizo ya sure.
Umeshanielewa? Hamna huyu ana afadhali wa kitajiri, huyu wa kimaskini. Umeshanielewa eh? Yaani point ni kuachana nayo, yani uwe msafi. Umeshanielewa? Kwa hiyo tukija kwenye swala la drugs, yule anavyoingia kutegemea, alijua labda anaingia, labda kashawishika, kuna mwingine kashawishika. Halikuwa hajui, ile anajua kabisa yule bwana anatumia. Na kuna sometimes binadamu unakutana na mtihani, kuna mtu unaweza kutokea ukawa labda mpenzi wako, rafiki yako unamwamini sana, umenielewa bwana? Au akawa kama anavyosema tena mpenzi, unampenda kiasi kwamba atachokuambia wewe huwezi kupindua. Umenielewa eh? Ah bana, fanya jaribu hivi, jaribu. Na kile kitu sio cha kujaribu.
Okay.
Umeshanielewa eh? Yaani kama hujatumia, mtu yote unayempenda hajatumia, zidi kumwombea asitumie. Kwa sababu huwezi jua hata kwa sababu kila kitu na kichwa cha mtu. Umeshanielewa? Kuna mtu anaweza kawa anatumia lakini hadi kesho unaambiwa unamtetea kwa jinsi alivyoweza kujiset. Lakini kiafya hatakuwa sawa.
Haidanganyi, haidanganyi.
Umeshanielewa eh? Yaani kiafya hutakuwa sawa. Okay, appearance unaweza ukawa uko bomba kwa sababu si una hela.
Uko sawa.
Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo let's go the point. Point sio kitu cha kujaribu. Ni kitu kibaya sana. Na naishukuru sana serikali kupitia DCEA katika hili swala kulivalia njuga na kusimamia na kusapoti baadhi ya taasisi. Umeshanielewa eh? Ni kitu kizuri sana kwa sababu kuna clip nilirusha, alikuwa anaongea waziri mkuu kwenye akaunti yangu, anaongea, kumbe yeye mwenyewe naye kaona hilo. Anakuambia huku kiongozi wa nchi anaweza kawa anaongea, lakini anakuambia huku hatujasikia nani, kwa sababu akili yake imelala, ambaye yule ni kijana wa kesho. Umeshaelewa? Hawezi wazee wakatoka speed, lazima tufanye sisi vijana.
Sisi vijana.
Sasa kama vijana wenyewe wote tukiwa mateja inakuwaje?
Inakuwa sio kweli.
Mi mteja, we mteja, kiongozi kule mteja, tutajenga taifa?
Inakuwa sio kweli. Hatuwezi kujenga taifa.
Umeshaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio inatakiwa support tuweze kuwakomboa. Umeelewa?
Mimi napenda sana the way spirit yako ya kuwakomboa wale vijana.
Amina.
Na moja kati ya vitu ambavyo mpaka imesababisha mimi kutafuta na ukawa rafiki yangu sana, kwa sababu ni mwana mwenye mchongo, ni mwana ambaye unatakiwa upewe support, ni mwana ambaye kama kuna mataasisi basi waweze kukutumia, kwa sababu wewe unaishi nao wale watu na wewe ushapitia huko.
Amina. Amina. Exactly.
Nakumbuka kwenye bars moja ya marehemu Ranga alisema alikuwa anawachana kikosi washikaji zako, akawa anaambia hip hop bila madawa mtanieleza nini?
Yes.
Alosto naijua mimi, yani mimi ndio natakiwa niseme hip hop bila madawa. Kwa hiyo Daz, wewe kitendo cha kusema kwamba madawa sio, mimi nakuelewa sana kwa sababu ushapita.
Brother, nikwambiaje? Si unaona mimi sasa hivi unanioji na ninaongea ukweli ambao Mungu anaujua.
Yeah. Yeah. For real.
Kuna vitu wewe utaniambia umemtaja nani mtoto wetu Mungu amjalie alivyoingia duniani Bi Salma, umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna vitu unavyovijua ulivyopitia wewe na Salma na Mama Salma.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata utatuhadisia, kuna vingine hutotuambia.
Sitokwambia, yani kuna baadhi ya ukurasa nitasoma taratibu.
Ewa, umeelewa eh? Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia uondo wa ngoma ucheze, sio uangalie. Sijui unanielewa brother eh?
Tuangalie. Kwa mimi ndio maana nilikuwa namalizia kwamba mimi nakuelewa zaidi, na ndio maana uko hapa tupaze sauti kuona watu mataasisi yanakusupport vipi, kwa sababu lindi la madawa ya kulevya wimbi lake limeshakuwa kubwa na vijana sasa hivi wanaingia pasipo kufahamu. Sasa mimi nakusikiliza sana wewe kwa sababu ulishapitia huko, lakini pamoja kupitia haujakuwa mfano mbaya tena kuwachukua wenzako tena na wenyewe waharibikiwe au wapotee kama the way ambavyo wewe ulivyoweza kubug ukajirudisha, umekaa kwenye mstari, sasa hivi unafanya kitu kikubwa. Sasa swali langu ni moja, wale vijana ambao unawasaidia ni kweli wanakuwa na ile potential ama wewe ndio unataka watoke? Kwa sababu kuna ile unamsaidia mtu anataka kama ulivyosema, alafu kuna wewe unataka kwamba Msiri usiwe mtangazaji afu mimi nataka niwe mtangazaji. Umeona hiyo tofauti? Na kuna ile Msiri usiwe mtangazaji na kweli siutaki utangazaji. Unakutana na situation gani na unaweza vipi kuwasaidia wale watu wasirudi tena? Maana tunasikia wale watu ukiwasaidia narudi tena.
Okay. Good question. Unajua swali lako umesema katika kuwasaidia. Kwenye kumsaidia mtu ni sawa sana kwenda kuomba. Kwenye kuomba kuna kukubaliwa, kunyimwa na kuahidiwa. Lazima uvikubali vitu vitatu.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi napokuja kuapproach wewe nishaona hali yako sio nzuri. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo the way nitavyoongea na wewe na utavonijibu, mimi nitaelewa wewe ni mwelewaji wa sehemu gani. Umeelewa eh? Na alhamdulillah namshukuru Allah. Umeelewa bwana, katika watu wote ambao niliodeal nao mimi niliweza kuongea nao na haikuwa rahisi. Unajua huwezi kujua kichwa cha mwenzio kinafikiria nini. Tena alkadhalika anapokuwa binadamu yupo katika abuse.
Sure. Sure.
Sijui unanielewa eh? Yeah. Kama nikutolee mfano hai wa kwanza, Sister Zena, nadhani ulimuona yule mke wa mzungu yule, nishampostigi yule.
Yeah.
Yule dada kwanza kabla ya kupata nafuu, na mashallah Mwenyezi Mungu amsaidia sasa hivi yuko na mume wake ambao walipoteana zaidi ya miaka 16. Umeelewa eh?
Kuna Sister Zena, kuna ule mshikaji yule alikuwa umemvisha suruali fulani kama nyeupe, ameenda kuwaaga na ndugu zake analia.
Yeah. Yeah, yule Deo sasa wa juzi juzi.
Deo.
Yule wa nyuma, afu vile vile kuna Sister Koku naye.
Koku pia.
Umeelewa? Kwa hiyo tukija kwa sister yule Zena, alikuja alituma watu kwanza.
Yeah.
Bana, ombeni mwambie brother Dazi bana, mimi na shida na mtoto mdogo na sina maisha mazuri, sielewi pa kulala. Sasa alikokuwa anawatuma watu wenyewe nao kama kidogo nao wako hai zaidi. Kwa hiyo nikaona it's jokes, kama serious atakuja yeye. Kweli mimi sikufuatilia. Baada ya muda akaja mwenyewe. Sasa kuja mwenyewe ndo akaja kuniambia, bwana brother, can you help me, nataka msaada wa kupata soba. Nikamwambia, are you serious? Ukaiona, nadhani interview hii umeiona. Na kweli akakubali. Baada ya kukubali nikampigia simu Sister Pili. Sister Pili akaja. Baada ya kuja kweli tukaongea naye, Mungu akatenda vile ilivyo alivyotaka. Sister akaenda soba kamaliza, na sasa hivi yuko na familia yake na mume wake yule mzungu wake, maisha yanaendelea.
Naoma sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana Dazi.
Amina. Umeelewa?
Unajua hakuna kitu kikubwa kama kugusa maisha ya viumbe wa Mungu. Mungu atakubariki sana.
Amina.
Yeah, man.
Amina.
Ndio.
Okay. Na ukicheki kama Mboi Deo vile vile. Deo namjua miaka mingi. Deo ni mkali wa downtown, mtoto wa mjini. Umeelewa? Kinondoni pale wana nyumba, Magomeni wana nyumba. Kwa hiyo mazingira ya Kinondoni ni yake, Sinza wapi? Umesha ndio hata ukiona comment watu wengi wanamjua. Sasa na unaona.
Mimi mwenyewe namfahamu leo.
Sasa kwa hiyo mimi nimeenda toilet natoka, Mboi kalala. Huyo Mboi mbona dai bwana saa 5 hii jua kali mtu kalala.
Vipi? Niliona.
Alafu mbona hii sura huyu mbona namjua, huyu si Deo huyu. Huyu Deo akaitika, nadhani ulisikia pale. Vipi ndugu yangu? Wewe njoo tuongee basi. Mungu akiamua kufanya lake linafanyikaga kwa muda sahihi.
Inafanyikaga kwa muda, yeah, sure.
Umenielewa? No matter what brother. Umenielewa? Mengine mwachie yeye. Kwa hiyo nilivyomshtua pale, nilikopo mimi na rafiki yangu mmoja Chinga, nadhani unamjua Chinga. Yes. Kwa hiyo nikatoka, akaja pembeni, nawe uso kanawa, kaja nikaanza kumuelezea, bwana huku tunapoenda sio sahihi. Alafu wewe mtu wa watu. Umeelewa? Maisha hizi kusubiri, yani angalia kwanza sasa hivi wewe ulivyo. Sio sawa. Mimi sikubaliani na hilo. Nakupa two option. Kuna methadone, kuna soba. Na kila kitu mimi nitakusimamia. Uko tayari katika lipi? Akaniambia bwana mimi naomba brother soba. Nikasema done, imeisha. Kweli baada pale tukatoka, mimi nikaenda naye home, tukaenda zetu akapiga shaving kama vile unavyoona alivyonyoa.
Yeah, niliona imebadilika.
Yeah, baada ya kunyoa tukaenda tena akagonga vitu vingine, ndio watu wengine wanasema kama anaenda shule whatever, lakini katoka tofauti na mwanzo. Umeelewa bwana? Ndio nikampeleka kwao kaenda kaaga.
Ndio.
Baada ya kuaga
Mama analia pale, ndugu zake nini, yeah, nilikuwa naona.
yes, upendo ule. Umeelewa? Kwa sababu walikuwa wanaona wanavyopitia na wana wengine wanajua wao.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nashukuru Mungu nao akalizia, ndio moja kwa moja hadi soba, na hadi sasa hivi anaendelea vizuri mashallah. Appetite imefunguka. Umeelewa? Kwa tunazidi kumwombea kheri, sio?
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna mtu anasema ya kwamba madawa kulevya kwamba ukishaingia huko kutoka tena waga ni ngumu sana. Kwa nini watu wanajenga ile taswira na wakati wewe umeweza kuacha?
Huyo samani ndugu yangu, huyo anayesema hivyo ametumia hajatumia? Huyo alikwambia hivyo.
I don't know, ila ndio kasumba kama ipo kwamba ukishaingia huko huwezi kutoka tena.
Wewe katika maisha yako Msiri, kuwa mkweli, wangapi unaona washatumia washacha?
Naweza kutolea mfano wewe.
Okay, mimi kuwa mkweli, mimi tu.
No, yani kwa ile cycle ambayo ninayoifahamu, si ndio? Si wengine siwezi nikawataja, lakini kuna baadhi ambao wengine wako tayari.
Okay. Let's go. Let's go. Okay.
Kwa mfano kama vile brother, wewe umekuwa ni mfano mzuri pia.
Okay, let's go the point. Umeelewa? Yeye kasemaje ukitumia ni ngumu kutoka.
Well, yeah, okay.
Ni ngumu kutoka kwa sababu gani? Wewe hauko tayari. Binadamu kila kitu kipo, inabidi uwe na utiari.
Uwe tayari, yeah.
Umeelewa?
Hata wewe katika hapo ulipo, kwa sababu ulikuwa una utiari, ulikuwepo una utiari, ndio maana unazidi kwenda na bado una dream nyingine. Umeelewa? Lakini kuna mwingine anakuambia hawezi, haito namna gani, sio kweli.
Kwa hiyo unaweza ukiamua.
Sio kweli. Yeah, kila kitu maamuzi.
For real. Yani kama tulizaliwa watupu, hakuzaliwa na chochote kile, tuliweza kuacha ziwa la mama, kwa nini usiache iko kitu ambacho kinahatarisha maisha yako na ndoto zako?
Yeah, brother. Yes. Exactly. Bado hujaamua. Ukiamua we do it.
Ukiamua unaweza ukaacha.
Yes.
Of course mimi mwenyewe kipindi fulani hivi nilikuwa mtumiaji mzuri sana wa sigara tu hizi za kawaida.
Ndio. Ndio.
Na bahati mbaya sisi sigara zipo kama kwenye chain ya familia yetu. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa, nimeanza niko shule.
Yes.
Yaani niko shule form 2 form 3 huko, si unajua, na sikuweza kukatazwa kwa sababu si wengine kuna mazingira fulani kama unaozungumzia. Nataka nikupe tu ushuhuda mdogo kwamba kuna vitu ukiamua kuviacha unaacha.
Ndio. Sure.
Kwa mimi mpaka namaliza chuo mimi nilikuwa labda ni chain smoker, yani kianza kulipuliza pack 2 3 za zikakata. Kimwisho wa siku nikaona mimi bado mdogo, natakiwa niende mazoezi, natakiwa unajua zile. Mbona kama nimejizeesha sana hivi. Kwa hiyo mimi nilianza taratibu, kwanza nilianza kuichukia. Yaani nianza navuta yani, lakini nikimaliza hapo nachukia kabisa, ni sivuti tena. Lakini kwa hiyo kuna muda ilifikia tu unajua sisi watoto wa Sinza brothers, unajua? Kaona sasa hapa Sinza ni rahisi, mimi maskani nimetoka hapa nimeingia Kinondoni, nimeingia wapi, nimeingia nini?
Yes, yes, yes.
You see washikaji zangu wengi wapo pale na wengi tunavuta nao. Kwa mimi nilipoamua sasa niamua kujikataa, yani kwamba ili niweze kuepukika sasa nataka niache, inabidi nihame kabisa Sinza, sijui Kinondoni, nikaenda Mbezi huko Msuguri ndani nikaenda kupanga. Au sio? Na Mwenyezi Mungu alinisaidia, ndio kipindi hicho naanza kufanya kazi na Ota Chilambo ambayo ilikuwa ni project ya dini. Kwa hiyo unaona Mungu alivyonipeleka kule na nikaweza kujitune, umeona?
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikawa niko busy sometimes project za kanisani, huwezi kwenda kuongea na mchungaji unanuka pwika la peji.
Exactly, exactly.
Ni vitu ambavyo kwa hiyo nikajikuta siku mbili, kwanza kuacha tu siku moja ile ya Lost lazima unaelewa.
Are
Ikaja wiki, mwezi, mwaka, miaka, basi sasa hivi unaweza ukafanya jambo lako, mimi nakuangalia tu kama kawaida. Kwa hiyo naungana na wewe kwamba ukiamua kukiacha unaacha. Though hizo ni story za Daz Lucas ambaye ni mwanaharakati wa madawa kulevya, naweza nikakuita hivyo pia. Anapambana na vijana wenzake pia kuwatoa katika ile situation ambayo ya urahibu, ili tuje tujenge taifa la vijana, tushiriki kwenye uchaguzi na vitu vingine kama hivyo, au sio bana? Shout out nyingi sana kutoka street, watu wanakutumia message wanakupongeza hapa, tazisoma message zako baadaye. Lakini kabla ya yote, wewe ndio ulimtoa Suzy Bale,
ndio.
sijui tunaweza kumuongelea.
Ah, kwani simuongee, si binadamu. Sijui jinsi unavyo swali lako inategemea na swali lako.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio ulimtoa Suzy Bale, lakini end the day tukaja kuona kwenye social media. Sasa hivi sijui yuko wapi, kama kapotea hivi. Lakini pia tulikuja kuona kwenye social media kama amekukataa au sio bana. Lakini source ya Suzy Bale naye alikuwa kama mrahibu fulani hivi, sina uhakika, lakini so na wewe ukampambania kumuonyesha kipaji chake kingine na mpaka watu wakamchukua, lakini mwisho wa siku akawa kama kukataa. Na sijawahi kuona media yote na kuhoji labda mnapiga story kuhusu hicho ambacho alichokifanya Suzy na nini. Wewe ilikuchukuaje? Kwanza ni kipi ambacho uligundua kwa Suzy? Mlianza kukutana naye wapi? Ilikuwaje mpaka ukaamua kutumia simu yako, bando lako na maisha mengine yakaendelea mpaka kumpeleka Suzy akiwa pale? Kwa sisi ambao tunakufahamu.
Okay, hapa tuongelee kuhusu Suzy, sie?
Yeah, nimekuuliza kuhusu hilo.
Swali gani?
Ukaribu wako na Suzy ulianzaje?
Suzy mimi namjua long time kama mdogo wangu. Umeelewa? Yeah, let's go in short tu. Kama kuhusu kuhojiwa TV kibao nani radio kibao chanioji kuhusu Suzy. Sema na wewe naye ukiwepo mmoja hapo nikwambie tu. Umeelewa? Ni sister kwa heshima, lakini ukisema hivyo inakuwa sio sawa.
Kwa heshima.
Let's go the point, easy, simple.
Sawa.
Umeelewa bwana? Suzy ni sister wa kitaa, namjua mdogo wangu long time. Ananiheshimu na mimi namheshimu, umeelewa bwana? Lakini najua alikuwa ana kitu ndani yake long time, ila unajua kama Mungu hajatoa kibali inakuwa ngumu sana. Umeelewa eh? Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nilikuwa natoka home nikakutana naye. Lakini kwa siku mbili za nyuma ilikuwa kuna kitu kinanishauri, kuna kitu bana cha kufanya naye Suzy. Kwa hiyo nilivyokuwa naye siku hiyo nilivyokutana nikamwambia sikiliza, mimi nataka tufanye clip fulani hivi ya kuongea. Kwanza nilipanga niongee naye mimi na yeye tubishane kama tulivyokuwa tunaanza.
Yeah.
Mungu saidia, likapita lile gari la taka. Maana clip ya kwanza katika lile gari la taka lilipopita nikamwambia wale pale. Nikaongea nao jamaa wakaanza kubishana.
Kwa hiyo Suzi anawagea maneno na wao wanajibu, kwa hiyo kwa mvutano. Tukashuti ya kwanza, baada hapo tena nikashuti ya pili, nikazituma. Nikaona watu wameitika.
Wamerespond.
Ya. Nikakausha, siku ikapita, asubuhi yake nikamtafuta tena, nikashuti naye tena, nikamwambia sasa bana, inabidi sasa hivi upunguze hivi vipengele vyako na baadhi ya watu ili tufanye kazi vizuri na katika usafi. Sawa sawa. Kweli tulienda kwa uwezo wa Mungu hadi unapoona alipofika na hadi alipobadilika, hamna kilichojificha, lakini still mimi namwombea Mungu na sina mabaya naye. Na in short leo asubuhi yenyewe nimeonana naye, ananiheshimu na mimi namheshimu, ila hayo mengine nimemwachia. Unajua kwenye maisha unaweza kupoa daraja, umekaa hivi mtu apite juu, umeelewa?
Yeah, sure, sure, sure.
Kwa hiyo mimi sina problem na Suzi. God bless him, Mungu amsimamie. That's it.
Au vipi?
Yeah. That's it.
Hatutaki kuongea mengi sana kwa sababu tukiongea mengi tutakosea.
Exactly.
Au sio bana? Kwa maana ipi?
Hawezi kukosea, we mwandishi uliza.
Kwa sababu si ushasema kwamba umeshamwachia Mungu.
Yeah, of course.
Sasa kama ukishamwachia nitataka kuambia ulijisikiaje baada ya kufanya hivi? Sasa wakati mtu kashasema yeah.
Nilijisikia vibaya, nitakujibu nilijisikia vibaya, of course.
Au sio, lakini ushakunjua kilo safi.
Yeah, of course, of course. Kilo safi.
Na kama kuna Suzibale mwingine wa design hiyo unaweza uko tayari kumtoboresha.
Mimi sijawahi kumkataa binadamu yoyote na sitomkataa binadamu yoyote.
Sasa umekuwa ukiwatoa watu kwa maana kusupport, lakini wale watu wanakuja kwa biashara, kuja kupata faida watu wengine.
Yes.
Sasa hivi hatuwezi tukabadilisha mfumo kwamba okay, wewe una kipaji, kwamba kwenye biashara tufanye biashara, kwenye support tufanye support, kwa sababu tayari una karma ya kuwa manager.
Yes.
Yeah, ulishawahi kufikiria tena ukikuja kukutana na mtu mwingine wa design hiyo, ni utaratibu gani ambao utaenda naye?
Yeah. Yeah. Huo utaratibu ndio nimeupanga.
Ushaupanga eh?
Yes, brother.
Yani ili kupunguza lawama, si ndio maana yake?
Yeah. Kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Yeah. Ndio kosa.
Yaani in short, huwezi kukikimbia kivuli chako.
For real.
Kitafute kioo ujiangalie tatizo liko wapi katika my face.
Sure, sure.
Umeelewa baba eh?
Kabisa.
Yes.
Mimi nataka uzungumze neno lolote ambalo hujawahi kuambiwa kwenye media lakini liwe na potential kwenye jamii kwa kumalizia, kuhusu Dazi, kuhusu malengo yako. Serikali inakusikia sasa hivi, wananchi wanakusikia, Bongo FM inasikika Tanzania nzima. Na Msiri Na Wana ni kipindi ambacho kinasikika na watu tofauti tofauti.
Yes.
Au sio bana?
Yes.
Mimi nataka uongee na Watanzania, nakupa dakika 5 hizi hapa.
Okay.
Yeah, karibu Dazi.
Thank you so much. Yes, nashukuru sana Msiri na Wana kwa nafasi hii ya kuongea na Watanzania wenzangu. Mimi sina mengi kwa Watanzania wenzangu kwa sababu sio wageni wote ni Watanzania, ndio maana amenipa ruksa ya Watanzania, sio wa Kenya.
For sure.
Kwa hiyo tunadhani tunaelewana hichi nitakachoongea.
Kabisa.
Na kwenye kupeleka ujumbe sio wote wataukubali, wataupenda, whatever, sio eh?
Yeah.
Yeah, let's go the point. Point hapa tunaongelea kuhusu madawa.
Yeah.
Umeelewa Msiri? Tusiishi kwa sababu ya kukalili, yani tusikalili. Umeelewa? Mvuta madawa ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani fulani. Of course yule ni mtu fulani na ndio maana akawa mtu, sio nyau. Umeelewa eh? Tusipende kuwatenga. Cha kwanza.
Kabisa.
Cha pili, awe jirani yako, ndugu yako, kuna nafasi nyingi kama sasa hivi kuna opportunities za soba, methadone. Una jirani yako, ndugu yako, omba ushauri, mpeleke methadone. Imeshindikana methadone, mpeleke soba. Umeelewa? Ni suluhisho hilo. Hilo naliongea kwa Watanzania wote. Na mimi hata kila saa ndio maana napata ma message. Soba imekuwa suluhisho kwa sababu soba unavyopelekwa pale sio kama vile unavyofikiria. Zamani kwa mtu akiwepo hivyo peleka jela. Umeelewa? Sasa Mungu mwema, imekuja style nyingine ndio hii kama soba. Soba anapata kufundishwa masomo matatu asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo hata kama akili ilikuwa ina matatizo itarudi. Umeshanielewa eh? Na vitu ambavyo ulikuwa katika jamii unavichukulia poa, yani kurudishwa katika mfumo sahihi. Umeelewa? Anapata wapi? Anaupata soba. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo tusipende kuwatenga wateja, tusipende kutengana. Ni vizuri kuambiana ukweli na kusaidiana, cha kwanza. Cha pili, mimi kama mimi ningependa sana, umeelewa eh? Ni endapo nitapata support kama hivi ninajitoa mimi kama mimi kwa income yangu, lakini endapo nitapata support na niko tayari kwa support yoyote, kwa sababu kama ninaweza kujitoa mimi siwezi kuchagua support gani, whatever kitu ambacho utaweza kuwafikia, kwa sababu bado hili janga ni kubwa na lina sehemu nyingi, sio Dar es Salaam, sio Kinondoni, sio Mwananyamala, sio Sinza, sio Mikocheni bro. Umeshanielewa? Sisi tunaiongelea Tanzania, umeniambia niongee na Watanzania.
Yeah, for sure.
Umenielewa? Kwa hiyo na hilo jambo sitoliweza peke yangu, nahitaji support.
Sasa mimi By the way, niko na TBC1 pale.
Yes.
Na ni mmoja kati ya watozi, I mean ma producer wa vipindi, lakini pia ni mbunifu wa vipindi.
Yes. Yes.
Mimi nitakutafuta kwa ajili tuna jambo la mbili tujue tulifanye kwanza mimi na wewe.
Inshallah. Inshallah.
Nadhani hiyo support kubwa ndio itakuja. Au sio bana?
Inshallah.
Kuna vitu ambavyo mimi naona unavyo na tunaweza tukashirikiana kwa sababu hii ni chama la wana, au sio bana?
Inshallah. Inshallah.
Na wewe una deal na wale wana ambao madawa yameua watu wengi wenye vipaji. Au sio bana?
Sana sana sana.
Ameua ndoto za watu wengi sana. Lakini je, swali ni moja, baada ya kuwa mrahibu unahisi kwamba huwezi kufanya chochote tena?
Mimi kama mimi.
Ndio swali namuuliza sasa yule ambaye anadhani kwamba ayo kashatumia madawa kulevya kuisha. Na huyo ameona nimeshatumia madawa kulevya siwezi na kusimama. Je, hutoweza tena kusimama? Tumeshakupeleka soba, umeshakuwa sawa, hautoweza kuimba, hautoweza kufanya biashara, hautoweza kuingia kwenye siasa. Haujawahi kumuona Doto Magari yule pale, haujamuona Daz Lucas huyo hapa, haujaona kuna artist wengine wakina Blue, wengine wanakuambia tuliingia huko tukatoka, wakina nani Young Dee pia, au sio bana? Hatusemi kwa ubaya, lakini ni mifano ya kuigwa, waliteleza wakaingia na wakanyanyuka.
Na itakiwi uogope kwenye kuongea ukweli, utabaki kwa ukweli.
Yeah, au sio bana?
Ukiogopa, yani mtu kama wewe wa station ukiwa muoga ndio hata ufai. Yani takiwa lakini madamu unafikisha kwa ukweli na upendo.
Ina upendo maana yake.
Umeelewa?
Kwa hiyo wewe kama ulidondoka unaweza ukasimama tena.
Yeah. Exactly, exactly.
Kwa hiyo Msiri na Daz tutakuja na jambo afu tutakuja kuambia ni jambo gani, au sio bana?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Yeah, kwa sababu lazima tuwaguse wale watu na kuwaonyesha watu wengine kwamba huku mnapotaka kuja haukatazwi, lakini madhara yake unaharibu future yako, alafu unaumiza wanaokupenda, au sio bana?
Amina. Exactly, exactly. Kabisa. You see, you see.
Yeah.
Yeah man.
Mimi nishafanya program za watu wa madawa ya kulevya, nimeenda Bagamoyo Daz.
Ndio.
Kutana na jamaa naambia what's wrong? Yaani nini nimekufanya uwe hapa? Nakwambia da bwana, mimi nimeingia kwa ajili ya demu.
Naona shughuli hiyo.
Au sio bana? Anaanza kukupa story. Na alikuwa kwa akishua tu, uko vizuri namna gani, uko soba kula, naambia da bro na nini?
Naona.
Mwanamke nimekutana naye ilikuwa 1 2 3 ala ya kigeni. Ukienda Zanzibar umeona unakutana na vijana wengi wameshakuwa mateja. Nini? Anakwambia nimeanza kutumia hivi ili ndio napata nguvu ya kupiga mishindo kweli kweli. Sasa mwisho wa siku anaondoka na kuacha wewe.
Mishindo unashindika wewe sasa.
Unashindika wewe. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo watu ni kukosa elimu, watu kufata mikumbo, umeona, watu kupapalikia vitu, kutokujiamini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, na maana. Yeah.
Kwa mimi nawe tunaweza tukaungana tukapunguza at least wimbi la vijana wenzetu kutokukata ndoto zao na kutokata tamaa, au sio bana?
Amina. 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 Amina.
Kwa Daz, mimi nakushukuru sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hicho unachokifanya.
Amina.
Natamani tupige mastori mengi sana, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni content. Yaani wewe umebeba content kubwa, au sio bana?
Amina. Amina.
Ndio maana nimekuita hapa tukashiriki kwanza kwenye kupiga kura.
Amina. Amina. Amina.
Tukishamaliza mambo ya uchaguzi, nadhani tutakutana pale Kinondo, tutakuja brother, tutajenga mengi sana.
Ndio. Inshallah. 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 Inshallah.
TBC ipo kwa ajili yetu, Bongo FM ipo kwa ajili yetu. Hii ni radio ya umma, si unajua mzee wangu.
Amina. Amina.
Yeah.
Yes.
Basi shout out nyingi sana, wasalimie wakina Datunu, au sio bana, Kinondoni pale na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Wape hai washikaji zako watatu ambao waliingia afu wakatoka kwa salute.
Okay. Ebane, my homeboy Ket Miara, Veshko Miara Matkun, homeboy Jenny Cholear, Rash Niaro, mwanangu mwenyewe na kukubali, Mungu azidi kusimamia. Signorita Fine Miaro, Rock Miata. God bless.
Huyu hapa anakuambia safi sana kaka kwa kipindi unachokifanya na watu unaotuletea, tunajifunza mengi sana, mubarikiwe sana hapo ndani. Ndo maana mimi na rekodigi kipindi na kukirudia nikitulia nyumbani. Ima Mbuma Mhehe asilia Makambako Town. Au sio bana? Hizo ni moja kati ya message zako. Huyu hapa anaitwa Faustine. Anasema Faustine Kaige, balozi wa Bongo FM Busanda Geita. Huyo brother pongezi ziende kwake, maana juhudi anazozifanya wakati mwingine ni za kuhatarisha maisha yake, lakini anafanya kwa kuwasaidia Tanzania, au sio bana? Yeah, huyo hapo ndani. Message zingine ziko nyingi sana. Mimi ni kushukuru Dazi, au sio bana? So kwa mtu ambaye ana mshikaji ambaye anatakiwa aende soba na hajui atampelekaje, anatamani amtumie Dazi ili kufika pale alipo, tunaweza tukakupataje sasa?
Okay, namba zangu za simu. Nitaje namba za simu, sio?
Ndio.
Namba za simu ni 0743 90 15 88. 0743 90 15 88.
90 15 88. Haina noma.
Yes.
Watu wanaanza kupiga hao. Hebu kwanza unasema hivi, Msiri na Wana kipindi chenye madini na vitamini zake za kutosha. Nakubali sana bro, kama vipi nipigie wimbo wa Daz Baba nipe tano kwa ajili ya wana wote wapambanaji. Naitwa John Kihongwe, nipo bana Ukonga, Banana Ukonga, Dar es Salaam. Au sio bana? Hiyo ungetia bwana, watu wetu hao watakusumbua kidogo. Naitwa Amos Daudi, napatikana Ngwiri. Sawa. Huyu hapa anasema naitwa Masanja kutoka Mwanzo Mahenge Ulanga, ujumbe nipo. Sawa, haina noma. Naona kama message Msiri na Wana. Vipi bajaji natoka saa ngapi? Msiri nipe tano. Bana bajaji natoka, au sio bana? Daz, mimi nikushukuru sana brother.
Okay, thank you so much.
Tutaendelea kuwasiliana au vipi?
Hamna tatizo, thank you so much.
Wape tano washikaji wote, au sio bana?
Respect, brother.
Sisi bado tupo mpaka time ya saa 12 kamili. Engineer yupo hapa kwa ajili ya darasa Wana Tuongee, au sio bana?
Ndio, yes.
Tunaongea kuhusu fursa za biashara mbalimbali, na hizi fursa tunazoziongelea, hauwezi ukawa unatumia drugs, hauwezi kuwa afya yako imeshaathirika na madawa ya kulevya ukasema utakuwa mfanyabiashara mzuri, sema kwamba unaweza ukakopesheka na vitu vingine kama hivyo. Make sure wewe unampigia Daz Lucas, wewe una mgonjwa au wewe una namna ambavyo mnaweza mkaongea kwa ajili ya kumsupport au kuangalia namna gani ambavyo anaweza akamtoa mgonjwa wako huko alipo na kumpeleka sehemu ambaye salama, au sio bana? Noma. Huyu hapa anaitwa Linex akiwa na Diamond, mzigo anaitwa Salima.
Thank you.